Mambo.
Uko vizuri?
Niko poa, vipi wewe?
Hongereni bwana, mimi niko vizuri kabisa.
Au sio? Asante.
Baada ya muda mrefu leo hii timu Kibwana mnaondoka uwanjani mkiwa mna furaha.
Anaita kwa ni mwendelezo. Hii ni mwendelezo.
Inaonekana leo mlipania kwa sababu mmekuja na kikosi cha kuchukua kama Champions League.
Na ndio maana nasema hii itakuwa mwendelezo kwa sababu tumeona kama unajua ukiwa unafungwa kila kitu kuna ladha fulani inapotea. Kuna watu wanaweza wakashindwa kuja kuangalia wakasema wale wanafungwa kila siku. Kwa hiyo tumeanza na inaokuja tena tutamfunga tena.
Sasa ndio mumfunge Jobu jamani, goli tatu zote.
Na hapa mimi nahisi kama tumemwonea huruma kwa sababu sisi ilibidi tumpige zaidi ya goli 3. Yaani goli kwa ndogo 5.
Huruma bwana kweni. Mlikuwa mmekamia.
Funga mara 2 mfululizo, si mara 3, afu kaongea sana. Tukafanya kamati kubwa.
Ametamba.
Kibwana nimeongea naye nikamwambia bwana tufanye kamati kubwa. Tumefanya kamati kubwa. Na ndio maana umeona leo tulikuwa tuko serious kushinda siku zote.
Dressing room huko mlikuwa mnaambiana.
Yaani toka hotelini kule. Yaani toka hotelini watu wanaambia serious serious. Yaani watu hichi kilichotokea sio kwamba kimekuja tu ghafla. Hamna.
Goli la nani umelipenda zaidi?
Goli la Azizi.
Kwa nini?
Ni unajua ni mimi ni mtu fulani na nakubali sana talent. Yaani amefunga kwa kutumia akili. Yaani amepasia nyavu. Yaani goli ambayo imetumia akili ni goli zuri.
Tutoke kwenye mpira kidogo nikulete kwenye Bongo Flava. Jana tumeshuhudia miaka 30 ya Bongo Flava. Unafuatilia kwanza?
Da, nilitamani nifuatilie ile lakini sikupata muda kwa sababu nilikuwa njiani na kuja Morogoro kwa sababu nilitoka usiku. Nilitoka usiku kwa yani muda wote nilikuwa niko barabarani, nimefika hapa sijui kama saa 9 hivi.
Lakini nyimbo za msanii gani waga unazisikiliza?
Bongo kwa hapa yani kwa za zamani au za sasa hivi?
Nani?
Za zamani. Mimi bwanangu mimi namhusudu sana na mshikaji wangu Faridi Kubanda. Unamjua?
Namfahamu nyimbo zake, si ndo huyo huyo?
Nani? Farid Kubanda, Fid Q. Ya, mimi nakubali sana tunzi zake ni nzuri, yani unajua ana mashairi fulani hivi. Kwa watu sisi ambao tumetokea sehemu fulani fulani hivi, najisikia furaha sana.
Anakugusa sana.
Sana sana. Alafu ni mshikaji wangu tunaongea, tunapiga story, nampaga tu pongezi zake, naambia bro, nakubali sana kitu ambacho unakifanya.
Morrison kafunga goli alafu shangilia yake ile ni balaa bwana.
Mimi nahisi mimi ukiniambia ni mtu gani ambaye unamtamani aendelee kucheza ligi ya Bongo na awe anafunga, naweza nikakutajia watu wawili. Natamani labda angekuwepo Morrison kama hivi angeendelea kuwepo na awe anafunga, na mtu mwingine ni Medie Kagere. Yaani ni watu ambao wakifunga tofauti na goli lao kuna ladha watakupa.
Kwa nini?
Yaani utafly.
Yaani kuna burudani.
Yaani utafly. Sasa kuna muda unaona burudani sasa hivi tunazikosa.
Burudani za magoli.
Umeona leo kafunga tu uwanja wote ukatapika, japokuwa unaweza kumuona chizi lakini ndio kashachagua kutoa burudani kwa design hiyo.
Alafu na burudani. Umemgusa mtu kama Meddie Kagere bwana, siku hizi washambuliaji hawafungi bwana.
Unajua kazi ukiona hivyo kuna wengine nao wamekuwa bora. Kwa sababu ukiona usema washambuliaji wafungi basi ujue na mabeki nao wamekuwa bora.
Viungo sasa hivi ndio wakati wa kutamba.
Viungo ndo wakati wa kutamba. Yaani mabeki sasa hivi kupitika imekuwa bora, yani wamekuwa bora na ndio maana unaona magoli mengi sasa hivi wanafunga viungo. Na ukiangalia magoli ya viungo basi utakuta ni magoli ya nje ya box.
Au pia namna ya uchezaji usasa mwingi umezaifa hivi.
Hapana. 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 Hapana.
Mimi nikushukuru sana.
Asante sana mama.